Leo ni kusherehekea Kristo katika Ekaristi Takatifu. Alhamisi Kuu huadhimisha kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu na ukuhani. Ni siku ya kujitolea tena kwa utume wa Kristo kupitia kujitolea kabisa na utayari wa kuwatumikia wengine. Ndugu wapendwa, Alhamisi Kuu inatuacha na hazina mbili: madhabahu, dhabihu na huduma. Ikiwa tunaweka madhabahu tu bila apron, imani yetu inakuwa baridi. Ikiwa tunaweka huduma bila Ekaristi, tunapoteza chanzo cha nguvu zetu. Hebu tumuombe Bwana neema ya kuingia usiku huu mtakatifu kwa moyo wa shukrani, kwamba kwa kupokea mwili wake na damu yake tunajifunza kupiga magoti mbele ya ndugu zetu. Kisha maisha yetu pia yatakuwa Pasaka, kifumbo kutoka kwa ubinafsi hadi upendo, kutoka kwa utumwa wa dhambi hadi uhuru wa watoto wa Mungu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, tumekusanyika ili kuadhimisha karamu takatifu sana ambamo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.